Na Vitembesha alikuwa anapigwa na Musa nende Kamau ndio walikuwa wanaua huyu mtu.
Anapiga hivi na kumnyang'anya.
Hey, hey.
Alafu na mimi nasema huyo
Nikaona wanakuja kuita mimi, wakamwambia mimi huyo mkhana ni mlwa, ni mgonjwa. Mimi nikakimbia nikakuja.
Mimi nilikuwa ninakata nepia ya ng'ombe huko chini. Nikasikia mtu amepiga nduru, "Woi, Shalisia tawe."
Joni alinyonga bibi hapa hinje, bibi amekunya mafi yenye hata mtu wezi toa. Paka watu tunaangalia paka nguo ya ndani imetoka.
Hiyo kata aliniambia mimi nikasimama na sikuwa chapa nikaangalia nikaona ni nikamuita jina Masten. Akakataa sasa.
Msichana anaweza kukuvaa nini nguo? Hakuna suruali ndani.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Nikasikilizanga tu vile akana mkonga akamkonga msaki fanyanga tu ah, ah, ah. Alafu nikasema hapana, wacha nipike.
Ikafika saa 3 karibu inaelekea saa 4. Baba yake akasema ati mimi ninahara.
Ilikuwa usiku, saa 7 ya usiku. Niliona tu watu wanapika tu mlango, wanapika tu pum safari moja na wanaingia kwa nyumba. Kwenda kufanya ui, wamenifikia tu wamepepa tu mapanga hivi na mashoka.